Nina kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom shalom. Ni wakati mwingine tena mzuri Mungu ametupa neema na kibali kuja madhabahuni pake kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Na siku hii ya leo tunaendelea na somo ambalo tulikwisha lianza, na siku hii ni ikiwa ni pati ya tano, ikiwa ni sehemu ya tano ya somo. Basi nikukaribishe sana, ninaitwa Apostle Eliud Davis Bilali, na siku hii ya leo tunaendelea na somo letu na tunahitimisha somo letu lenye kichwa kinachosema kufunguliwa kutoka katika vifungo vya shetani. Basi karibu sana na barikiwa na Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Mungu uliye mweza wa yote, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku hii, alfajiri nyingine, siku njema. Umetulinda usiku kucha uliopita, na sasa tumeona siku nyingine tena. Mfalme, asante kwa neema hii, asante kwa kibali chako, asante kwa ulinzi, asante kwa ajili ya majeshi yako yaliyotuzingira nyuma na mbele kila mahali. Baba, ni siku nyingine tena tuko madhabahuni pako, tunanyenyekea mbele zako Mfalme Mungu mwenye uweza. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Tunaitakasa siku ya leo ikawe ni siku mpya yenye baraka tele, yenye ushindi. Anza nasi hata saa hii tunapokwenda kutafakari neno lako. Roho Mtakatifu, usituache, tufundishe, tuelekeze, tupe wepesi wa kuelewa katika jina la Yesu Kristo, amen. Okay, katika siku ya leo nataka tuhitimishe kwa kuangalia njia unazopaswa kuzitumia ili kutoka katika vifungo vya shetani. Njia unazopaswa kutumia ili utoke katika vifungo vya shetani, ama njia unazopaswa kutumia ili kutoka na kufunguliwa katika vifungo. Ziko njia nyingi, lakini leo tutatafakari chache tu ambazo Mungu atatupa neema kulingana na muda na wakati tulio nao. Njia ya kwanza ambayo inakupasa, njia ya kwanza ama kanuni ya kwanza ambayo itakupasa uitekeleze ili utoke katika vifungo ni kukaa katika neno ama kuwa mwanafunzi wa Yesu daima. Kaa katika neno, dumu katika neno, ama kuwa mwanafunzi wa Yesu daima. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 8 mstari wa 31 na 32, Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31 na wa 32 anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. 32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ninapenda hapo mwishoni anapomaliza anasema hiyo kweli itawaweka huru. Kuwekwa huru ni kufunguliwa, ni kutoka kwenye vifungo vya Ibilisi. Nini kinakufanya utoke nje ya vifungo vya Ibilisi? Nini kinakufanya utoke kwenye umateka wa Ibilisi alipokushikilia utoke? Ni kulijua neno. Lakini hapa mwanzoni anasema ni kukaa katika neno lake. Kukaa katika neno lake manake ni kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Mwanafunzi ni yule ambaye anajifunza kila siku. Huwezi ukasema wewe ni mwanafunzi na haujifunzi kila siku. Kuna watu ambao wanafikiria wao tayari wameshakuwa walimu wa kudumu. Kuna watu wanafikiria tayari yeye amesoma, anaelewa kila kitu. Lakini ili utoke kwenye vifungo vya Ibilisi ni lazima kwanza ufanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi ni lazima ujifanye haujui hata kama unajua, ili Yesu akuelekeze zaidi. Kuna vitu unavijua, lakini kuna vitu huvijui. Yesu akiwa mwalimu anataka watu wawe wanafunzi daima, wanafunzi kweli kweli ambao watajifunza kila siku. Sisi ni wanadamu, tunayo mapungufu na ndio maana tunatenda dhambi. Na kama tuna mapungufu, ili uweze kushinda ni lazima kila siku ujifunze neno. Neno hili hili ambalo ulilisoma mwaka jana, unaweza ukalisoma mwaka huu likakupa kitu kingine kipya kabisa. Kwa hiyo sio jambo la kupuuza, sio jambo la kudharau, hata kama we tayari ni master, sijui nisemaje kwa Kiswahili, kwamba we tayari ni mkufunzi, unaelewa Biblia, inawezekana umesoma masomo ya theology, unaelewa kila kitu. Lakini kwa Yesu sisi sote tunapaswa kuwa wanafunzi. Na ukiwa mwanafunzi ni rahisi sana kutoka na kutoingizwa katika vifungo vya Ibilisi. Anasema utaifahamu kweli na ile kweli itakuweka huru. Watu wengi sana wamefungwa katika vifungo ni kwa sababu hawajui kweli.
Umedanganywa, umedanganyika, ukaingia kwenye vifungo, na shetani ni baba wa uongo, amekupa kifungu cha uongo, umekutana na madhabahu za uongo, ukafundishwa kitu cha uongo kikakuingiza kwenye kifungo. Lakini leo unapopata information mpya, leo unapopata taarifa nzuri inayohusiana na neno la Mungu la kweli, hilo neno linakuweka huru. Linakuweka huru. Kwa jinsi ambavyo nimefundisha tangu siku ya kwanza mpaka leo, hilo neno nimefundisha, kazi yake ni kukuweka huru. Hata kama sijakuombea, lakini kwa sababu tayari umepata taarifa nzuri, unakuwa huru. Amen. Jambo la pili ama kanuni ya pili ama njia ya pili ambayo itakusaidia kutoka katika vifungo vya Ibilisi, unatakiwa uwe mwombaji, na unapoomba uombe funguo za mbinguni. Unapoomba uombe funguo za mbinguni. Utaniuliza funguo ni za kazi gani? Funguo kwa tafsiri nyepesi ni mamlaka. Ni mamlaka ambayo iko ndani yako. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 16:19 anasema hivi, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haleluya, haleluya. Kinachoweza kumfanya mtu aingie mahali ama atoke mahali palikofungwa ni funguo. Kama hautakuwa na funguo, kuna mahali unaweza ukafungiwa kwa bahati mbaya na usitoke. Kwa tuna watu wengi leo wamefungwa kwa sababu tu hawana funguo, hawawezi kutoka. Lakini angekuwa na funguo, angeweza kutoka katika kifungo alichofungwa nacho. Leo hii unaweza ukamfunga Apostle Bilali mahali. Leo hii unaweza ukamfunga Petro gerezani mahali. Lakini kwa sababu yuko na funguo, ndio maana unaona Petro hakukaa. Kwa sababu wale waombaji walikuwa wanaomba, kanisa lilikuwa limetulia mahali linaomba. Maana yake lilikuwa na funguo, lilikuwa na mamlaka ya kumfanya Petro atoke kule gerezani alikofungwa. Na kweli milango ya gereza ilifanya nini? Ilifunguka. Kwa ukiwa na mamlaka, ukiwa na funguo za ufalme wa mbinguni, popote utafungiwa katika vifungo vyovyote utatoka, kwa sababu wewe una funguo ya kufungua ama ya kufunga, na mbinguni vikajibu. Haleluya, haleluya. Kanuni ya tatu ama njia ya tatu ambayo itakusaidia kutoka katika vifungo ni kuwa na ibada na maombi ya sifa. Kuwa na ibada lakini maombi ya sifa. Hii haijalishi uko kwenye kifungo kigumu namna gani, haijalishi unapita wakati mgumu kiasi gani, inakupasa uwe na ibada ya kimaombi, lakini maombi haya yawe ya sifa. Kama unaweza kuimba, imba nyimbo za kumsifu Mungu, za kumtukuza Mungu, za kumwonyesha kwamba yeye anaweza. Hiyo ni kanuni ama ni njia itakayokusaidia utoke kifungoni. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25 na 26 anasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Kwa nini vifungo vya wote vililegezwa? Ni kwa sababu Paulo na Sila walianza kuomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Haijalishi jioni walichapwa viboko wakiwa uchi sokoni, walivuliwa nguo, walidharaulishwa, walionekana wao ni kama sio watumishi wa Mungu, walionekana wao wana makosa makubwa, waliaibishwa sokoni mbele za watu wengi. Lakini kumbe kuaibishwa kusikufanya wewe ukamwacha Mungu wako. Kuaibishwa kusikufanya wewe ukaanza kukataa kumwabudu Mungu. Angalia, hawa ni watu ambao wameaibishwa jioni, wamepigwa viboko jioni, wamevuliwa nguo jioni, kila mtu amewaona. Wanapoingizwa gerezani, Pengine tungeanza kusikia wakinungunika kama tunavyonungunika sisi leo. Tungeanza kusema huyu Mungu yuko wapi? Mbona Mungu ameniacha? Mbona Mungu amefanya hivi? Kwa nini Mungu ameruhusu? Ungekuwa na mambo mengi ya kulaumu, lakini wao hawakuwa na sababu yote ya kumlaumu Mungu kwa yale yaliyowapata. Badala yake walianza kumsifu. Wafungwa wanashangaa, yani hao wamedhalilishwa kwa sababu ya Yesu na bado wanaendelea kumsifu huyo Yesu. Hawa wana akili kweli vizuri, walikuwa na wasikiliza hawaelewi, lakini wao wakakazana kumwimbia Mungu, wakakazana kumsifu Mungu, wakakazana kulitukuza jina la Bwana. Ghafla milango ya gereza ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Nini kimesababisha? Ni ile ibada ya sifa. Kwa ukijifunza kuwa na ibada ya sifa, vifungo vingi vitakuachia kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Namba 4, kanuni ya 4, kanuni ya 4 ama njia ya 4 itakayokusaidia kutoka mahali ama kuchomoka mahali ambako ulifungiwa ni kubisha, kugonga ili ufunguliwe. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 7:7 utanielewa. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Lakini anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuna mahali huwezi kufungua we mwenyewe. Kuna kifungo ukifungwa huwezi kufungua we mwenyewe. Ni lazima uhitaji msaada, ugonge ili aliyoko nje akufungulie, ili aliyoko upande wa pili akufungulie, ili aliyopo upande mwingine wa pili aweze kukufungua. Kuna kifungo leo hata hapa ukifungwa mikono, ukifungwa miguu, ukifungwa kila mahali, mikono yako haiwezi kufanya kazi ya kujifungua wewe mwenyewe. Ni lazima utahitaji mtu mwingine mwenye akili nzuri sawa sawa, mwenye nguvu akufungue. Ndivyo ilivyo hata katika vifungo vya kiroho. Kuna mahali lazima ubishe ili ufunguliwe. Kuna mahali lazima umtafute mtu mwenye nguvu zaidi yako akusaidie kifungo chako. Huwezi kutoka mwenyewe. Mahali unahitaji msaada wa mtumishi mwingine wa Mungu. Hata watumishi kwa watumishi tunahitaji kusaidiana, kwa sababu mimi nimeona sisi watumishi tunajitahidi sana kuwafungua waumini ama watu walioko chini yetu, lakini hata sisi tuna vifungo vya kwetu. Ni nani anakufungua kifungo chako? Kifungo chako lazima wakati mwingine utafute mtu mwenye nguvu zaidi yako, utafute mtumishi mwenzako akusaidie, mueleze kwamba mimi na madhaifu haya, mimi nimejaa tamaa ndani yangu, nahitaji msaada, nisaidie, natokaje na hizi tamaa niziache. Mimi nimekuwa msengenyaji, nisaidie, mimi ni mtumishi wa Mungu lakini nasema watumishi wenzangu vibaya, nisaidie, natokaje hapo? Unaona? Kwa hiyo kuna kifungo, ili uchomoke ni lazima utafute mtu mwingine mwenye mamlaka kubwa akufungue. Haleluya, haleluya. Okay, twende tuseme kipengele kingine. Ufanye nini ili usirudi kifungoni? Unajua leo tunazungumza habari ya watu wanapewa msamaha na rais, wanatoka kwenye vifungo, lakini baada ya wiki moja, wiki mbili amerudia kule kule, amerudi tena gerezani. Kwa kuna mahali lazima ujifunze kufanya kitu ili usirudi tena kwenye vifungo. Somo hili linatusaidia sisi kutoka vifungoni, lakini kutoka ni jambo moja, kuendelea mbele na kusimama na Mungu ni jambo lingine. Kwa hiyo unahitaji sana kujua unatakiwa kufanya nini ili usirudi kifungoni. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya kwanza, kina kanuni itakayokusaidia kuendelea kustawi, kuendelea kumwishia Yesu Kristo na kutorudi vifungoni. Kitabu kile cha Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza anasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mstari wa tatu anasema hivi: naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwenye huu mstari wa kwanza na wa pili kuna kanuni ambayo itakusaidia wewe kuwa safe, kuwa na ulinzi, usije ukaingia tena wapi? Kifungoni. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika mashauri ya wasio haki. Jambo la kwanza na la muhimu, hakikisha kwamba mashauri yako ama ushauri wako unaupata kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu halisi, madhabahu ya kweli. Kama kuna ushauri unahitaji kupokea kutoka kwa mtu, huyo mtu uhakikishe ni wa nuruni, sio wa gizani. Kama unachukua ushauri wa mtu wa gizani, unarudi kifungoni. Amen. Haya. Lakini pia amesema wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Hakikisha kwamba haupo kwenye njia ya kukosea kila wakati.
Makosa mengi yanakusababisha uhalali wa wewe kufungwa na kurudi kifungoni. Kwa hiyo usirudie makosa ambayo uliyafanya mwaka jana. Usirudie makosa ambayo yalikuingiza kwenye kifungo. Wewe unajua kifungo gani uliingia, ni jambo gani lilikusababisha uingie kwenye kifungo. Usirudie yale makosa. Usisimame tena kwenye hayo makosa, itakusaidia kushinda. Jambo la tatu anasema usiketi barazani pa wenye mizaa. Acha mizaa. Kuwa serious. Kuwa serious na ibada, kuwa serious na maombi yako, kuwa serious na neno la Mungu. Acha madharau yasiyofaa. Ukiona kuna mtumishi umuelewi, achana naye, kamtafute Mungu wako ambaye unamuelewa, atakupa cha kwako. Inawezekana kuna mtumishi mwingine haumuelewi. Inawezekana kuna mtumishi mwingine anazungumza, ana mambo ambayo we huyaelewi. Unaenda kutangaza kwa kila mtu, yule mtumishi ni mbaya, yule mtumishi sijui ni mchawi, yule mtu, hauna uhakika. Ina maana unafanya masiara mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Ikiwa huelewi ufunuo wa mtu ama humuelewi mtu, tafuta mtu unayemwelewa, simama naye, endelea mbele na safari yako. Mizaa achana nayo. Kukaa kwenye baraza la wenye mizaa, watu wengine wanakejeli Ukristo, watu wengine wanakejeli walokole, na wewe uko miongoni mwao, itakusababisha uingie kwenye kifungo. Kinachotakiwa ni kushika sheria ya Mungu na kuitafakari neno lake usiku na mchana. Hapo hautaingia tena kifungoni. Haleluya. Nimalize kwa kusoma kitabu hiki cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13. Anasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kuja kwa Yesu Kristo duniani, kutumwa kwa Yesu Kristo duniani, lengo lilikuwa ni kutuokoa, kutukomboa, kututoa mahali tumeshikiliwa. Aliifanya kazi kubwa pale msalabani. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kuna nguvu ya Mungu ambayo imeachiliwa pale msalabani. Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu? Kwenye wokovu Mungu ametutengenezea njia ya kutoka kwenye vifungo vya dhambi, kwenye vifungo vya shetani. Kazi iliyofanyika msalabani ni kubwa mno, inatosha kukufanya wewe kuwa huru. Na ndio maana alisema imekwisha. Kama Yesu alimaliza kwa kusema imekwisha, ina maana wewe hauna laana tena. Ina maana wewe ulikombolewa. Yeye alifanyika laana ili wewe baraka. Ina maana wewe hutaki kuteseka tena, kwa kupigwa kwake wewe ulipona. Ina maana wewe hutaki kuwa maskini tena, maana alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Ina maana wewe hutaki kuendelea kukaa kwenye vifungo vya dhambi. Damu yake ilimwagika, sisi tumetakaswa, tumekombolewa, tumesafishwa. Kwa kufa kwake mara moja, sisi sote tumepokea neema na rehema. Kwa hiyo kazi kubwa aliyoifanya Yesu msalabani imetuweka huru. Na mimi leo nataka nikutangazie kwamba wewe ni mtu huru. Saa hii ninapozungumza wewe ni mtu huru. Ulikuwa hauna hii information, wewe ni mtu huru. Bwana amekufanyia uhuru. Bwana amemaliza yote pale msalabani. Amekutenga, sasa hivi ni msafi, ni mtakatifu. Acha kujirudisha tena kule ambako ibilisi anakupeleka. Simama vizuri na Mungu, na Mungu atakupigania, atakusaidia, utakuwa na furaha, utakuwa na maisha mazuri ambayo yanampendeza Mungu. Unaweza ukakutana na vikwazo lakini utavishinda, kwa sababu hawaachi kushindana nasi. Watashindana nasi lakini hawatashinda. Basi Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa na wewe kwa siku hizi 5. Nimepokea na mimi kwa sehemu yangu kujifunza, pamoja na kwamba nafundisha na mimi najifunza pia. Mungu akubariki. Ninaomba niombe. Bwana Yesu, ninasema asante. Neema yako ni neema ya ajabu sana. Umetufundisha katika siku hizi 5, nasi tumepokea ule wokovu uliofanya katikati yetu. Umetukomboa, umetuhamisha katikati ya mateso magumu, umetuondoa kwenye hayo mateso. Baba, niseme nini? Ninanyenyekea mbele zako, ninakuinua, ninakushukuru. Asante kwa kila msikilizaji ambaye amesikiliza na kufuatilia somo hili. Endelea kumuinua, endelea kumfungua, endelea kumbariki, akuone we Bwana, ile kweli yako imweke huru katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Basi Mungu akubariki sana.